Ambaye makwazo yatakuja kwa sababu yake. Ole wake mtu huyo. Haleluya. Okay. Yuda alimsaliti Yesu baada ya kukwazika. Baada ya kukwazika tu, Yuda akamsaliti Yesu. Kujikwaa au kukwazika, watu wengi huanza kusalitiana wanapoona kujikwaa au kukwazika. Siku zote ishi kwa uangalifu sana na watu waliojeruhiwa wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao hugeuka kuwa kinyume baadaye kwa sababu ya kujikwaa. Hufunua mlango wa roho ya chuki kwa sababu ya kujikwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hili kanisa jamani, mimi naomba niseme maneno haya. Narudia na nasema kwa herufi kubwa. Ukiwa na zaidi ya mwanaume mmoja, hufai kuwa kwenye hili kanisa. Ukiwa na zaidi ya mwanamke mmoja, hufai kuwa kwenye hili kanisa, na mlango uko pale. Hufai kuwa hapa, mlango uko pale. Tumefika mahali pagumu sana. Unakaa na mtu hapa, unakaa na mtu hapa. Siku moja tulikuwa tunaombea pepo hapa, mtu mmoja ambaye anazungumza habari zake hapa akawa ameshika mtu anamuombea. Pepo likasema, "He, na wewe unaniombea? Na wewe kabisa unaniombea? Wewe kabisa wewe." Nikasema mapepo yanadanganyaga. Nikapuuzia. Kuanzia siku hiyo hakufanya tena kazi ya kuombea. Mimi nikimtazama namuona mtu mwema kwa sehemu kubwa, lakini baada ya madudu kuibuka sasa, nikajaribu kuchukua nafasi yangu mimi kukemea, kuonya, kukataza, kuzuia. Mwisho wake inaleta ubaya kwa sababu ya roho ya uasi. Mtu aliyeokoka akarudi nyuma ni afadhali tena na nguruwe pori, yaani ni afadhali mara 100, kwa sababu anakuwa mbaya zaidi. Ukimwonya jambo baya lolote, ukimwonya juu ya jambo lolote alilolifanya sio zuri, huyo mtu akishakwazika anakuwaga kinyume. Roho ya uasi huharibu vya Mungu katika maisha ya watu. Roho ya uasi huvuruga baraka za watu. Roho ya uasi huleta laana katika maisha ya watu. Roho ya uasi huzuia baraka zisifike katika maisha ya watu. Mwandishi wetu anasema ni muhimu sana kuwafuatilia waliojeruhiwa na matukio au na watu au mtu. Kama hawajashinda makwazo hayo, wanaweza kujitenga na kuwa maadui. Na kuwa maadui, wanajitenga kwa sababu wameshindwa kushinda vita hiyo, au wameshindwa kushinda majeraha waliyopata, au wameshindwa kushinda ubaya waliokuwa nao. Naomba maandiko hayo utaenda kuyasoma mwenyewe. Absalom alipokuwa amekwazwa na matukio mawili, baada ya dada yake kubakwa na kaka yake, na aliamua kumuua kaka yake tangu siku ile ile lilipofanyika kosa. Ukisoma Samueli wa pili 13:1 hadi 22 utapata kisa hicho cha Absalomu na kaka yake na ndugu yake.
Soma habari za binti aitwaye Tamari. Okay, utasoma pia Samueli wa pili 13:21. Hatua ya tatu, ukishatoka kwenye hatua ya kukwazika, muasi akishatoka kwenye hatua ya kujikwaa au hatua ya kukwazika, pale anapoonywa na kukemewa, anaambiwa ache kitu hichi, hataki, anaanza yani, ukimwambia chochote kile, yani hata kama kilikuwa ni kidogo kiasi gani, lazima akwazike, lakini kule nyuma alikuwa kwaziki. Hatua ya tatu, kutokujihusisha na lolote. Hatua ya tatu, akishakwazika ajishughulishaji tena. Alikuwa anatoa sadaka, hatoi tena. Alikuwa anafanyaga usafi, hafanyi tena. Alikuwa anakujaga ibadani, haji tena. Alikuwa anatoa fungu la kumi, hatoi tena. Hajishughulishi na chochote. Passivity kwa Kiingereza tunaita, kwa sababu ya roho ya uasi. Stage ya tatu. Kama ni kwenye familia, mwanamke akifika stage hiyo hapiki tena, hafui, hafanyi tena majukumu yake nyumbani. Unamkuta amelala. Umwambia mbona hujapika? Anasema kwani wewe una mikono? Hujui jiko lilipo? Huoni sufuria? Hatua ya tatu ya mtu aliyeasi. Unaweza ukamwasi baba, mtu anaweza kamwasi wazazi, anaweza kasi wazazi wake, anaweza kamwasi mumewe, anaweza kasi mamlaka, anaweza kasi. Uasi upo wa aina mbalimbali. Mungu wangu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hatua ya tatu inaitwa passivity au kuto kujishughulisha na jambo lolote. Baada ya kuwa amekwazwa na tukio, huyu mtu aliyoko kwenye hatua ya uasi, baada ya kukwazwa na tukio au na watu fulani, basi anaanza kutokujihusisha na jambo lolote. Kutokujihusisha ni hatua ya kutoambatana na watu ambao ulikuwa unaambatana nao hapo mwanzo, na ni stage inayompeleka mtu kwenye uasi. Mtu anakaa na kuangalia tu, yani kama ni mfano watendakazi wa kanisani. Sasa aliambiwa alivyofanya usafi hakufanya vizuri, basi anakuwa jishughulishi tena na masuala ya usafi, na akifika kanisani anaangalia tu, anakaa tu, anaangalia tu, angalia tu. Hatua ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kule kutokujua kuja kwenye maombi au kushiriki kwenye shughuli za kimungu ni hatua ya kutokujihusisha. Watu kama hawa wanaweza kuwa wamekwazika au kuumizwa karibuni hivi hivyo wanasema mimi sitaki tena matatizo na mtu kanisani, sitaki kujihangaisha tena. Kanisa sio hili tu, kuliko nije kanisani bora nife, kuliko nifike hapo ni bora nivunjike miguu. Wanafika stage mtu anayeelekea mauti, aliyeshika njia ya mauti, ambaye yuko kwenye gereza hajamalizikia kufa, kwa sababu uasi ni sawa na dhambi ya uchawi, hakuna msamaha. Hatua hii ni ya laana kubwa. Mwandishi anasema hatua hii ni hatua ya laana kubwa, maana unao uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya Mungu lakini hufanyi. Na Biblia imetuonya kwa habari ya kutokujishughulisha na kazi ya Bwana. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia 48:10. Hebu andika hii. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na Wake usimwage damu, alaaniwe. Kwa hiyo hatua hii ina laana kubwa sana sana sana. Uasi ni gereza, uasi ni njia ya mauti, uasi ni njia ya kwenda kifoni. Aliyemwasi baba yake, aliyemwasi mama yake, liko jambo moja mbele yake, mauti. Aliyemwasi mwenye mamlaka, iko hatua moja mbele yake, mauti. Okay. Mungu anamtaka kila mtu ajihusishe na kazi yake na amtumikie, afanye mapenzi yake ili aweze kudumu na kuishi muda mrefu hapa duniani. Absalomu alikaa kimya baada ya dada yake kubakwa au kutendewa jambo lisilofaa na kakae mtoto wa babaye. Hakusema la heri wala la shari, alinyamaza. Lakini ukimya, watu wa hekima ya dunia wanasema ukimya una mshindo. Mtu huyu alikuwa na kitu kinamtesa moyoni, kitu anatembea nacho muda mrefu, anatafuta mahali pa kusemea, anatafuta sababu mahali atakapozungumza. Samueli wa pili 13:22. Samueli wa pili 13:22. Samueli wa pili 13:22. Imeandikwa, ila Absalomu hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbo lake Tamari. Amnoni. Kwa hiyo akawa anatembea na hicho kitu moyoni, lakini ameshaazimia kumuua, ameshaamua kumsaliti ndugu yake. Huyu Absalomu amemsaliti dada yake anaitwa Tamari, na Amnoni kaamua kusaliti amwage damu ya ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kutokujishughulisha. Amnoni hakuzungumza neno, pamoja na mabaya yote yaliyotokea, hakuongea, alinyamaza. Ogopa sana mtu ambaye jambo likitokea hawezi kusema, ananyamaza. Ogopa sana mtu. Roho ya uasi huwa inajitengeneza taratibu. Sasa mtu huyu nimemkemea, ameniinukia. Mimi nachouliza, je, ataweza kushindana na Mungu? Hapana. Je, kemeo langu ni la haki juu yake au sio la haki? Kama ananiita mimi baba, heshima yangu kwake ni ipi? Kama unaniita baba na huwezi kunisikiliza, tafuta baba mwingine. Narudia tena, kama unaniita mimi baba kiroho, baba yako kiroho, na huwezi kukubali mimi nikusahihi au nikuonye au nikukemee, nikikukemea unaenda kuniinukia, nikikukemea unaanza kunisema vibaya, nenda katafute kanisa mahali pengine uzali, kwa sababu sitaweza kukaa na wewe nikuone unapotea ni nyamaze, sitaweza hicho kitu. Given mwanangu huyo akikoseaga katika udogo wake huyu namchapaga, na nilikuwa namchapa mpaka mama yake kwa sababu anakwazika.
Yaani mtu ananiona namchapa na ananiambia huyu mtoto mdogo hivi unamchapa sasa anaelewa nini? Ndio, anatakiwa anze kutengenezwa hivyo hivyo mpaka aelewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kiko kinapiga wenzake. Unasema ataelewa nini? Mbona ameelewa kumpiga? Unasema ataelewa nini? Anamng'ata mwenzake. Ameelewaje kumng'ata? Nilikuwa nachukua fimbo na mchapa mpaka pale nje pale. Na watu walikuwa wananiambia, baba usimchape sana atakuwa sugu. Awe sugu, lakini lazima afundishwe. Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo, maana ujinga kwenye moyo wa mtoto huondolewa kwa fimbo. Na Mungu anasema mimi ni baba nami nawarudi wale niwapendao. Kuwarudi ni kuwachapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwaje wewe ni mtoto wangu wa kiroho, nikikwambia mwanangu hapo umekosea, hii haifai, unaninunia, unanikasirikia? Kama Given ambaye hajafikisha miaka miwili, amefikisha? Yes, amefikisha. Kama ndio ana miaka 2 sasa, amepata fimbo za baba yake kabla hata hajafikisha miaka 2. Hivi huyo mtoto wangu si nina uchungu naye sana, sitaki kuona akiharibika, ni mdogo sana. Sasa wewe mkubwa hivi ni kuone unapotea, na mimi nimepewa dhamana ya kukuongoza, hutaki, unataka kunikasirikia, unaninunia, unaninukia kwa maneno mabaya. Nifanye nini? Tafuta mchungaji mwingine. Ila ukikaa na mimi uwe tayari kusahihishwa. Sitakuonea, sitakukandamiza, nitakueleza iliyo kweli, na ukiona nimekuongelesha kwa ukali ujue ni kweli na maanisha kutoka moyoni, sikuchukii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo baba ambaye hawezi kuwakemea watoto wake na kuwafundisha, Eli alipata shida. Mungu alisema uovu wa watoto wake, aliwaona watoto wake wakila dhuluma, hakuwakemea, akasema uovu wake hautatakasika hata kwa sadaka. Akasema ile nyumba watakufa wote siku moja, na ikatokea hivyo. Nataka uniletee laana. Mimi nitasema na wewe, ukitaka kuondoka uende, ukitaka kusikia ujirekebishe, ujirekebishe. Wewe ni mtoto wangu, nitakufundisha mpaka Yesu anarudi. Nitaendelea kukuambia hichi ni sawa, kile sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wananitumiaga message, wananiambia mbona unampenda fulani sana? Naomba niseme haya kwa sababu Roho wa Mungu nimekuja na ujumbe huu hapa. Huu hapa ujumbe nimeuandika wa kufundisha leo, nimeuacha. Roho wa Mungu ananiambia saidia hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wananitajia watu, wananiambia wewe una watu wako unawapenda sana. Na maneno haya nimekuwa nikisikia sana. Mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nikitajiwa ni pamoja na Joyce. Pamoja na Joyce pale. Naambiwa pamoja na Mama Irene, Mama Jennifer, Lilian, wakina Linda, wakina Rufina. Natajiwa majina yao sana. Sasa kama mjui, mchunguze. Hao watu wote mnaonitajia huenda wanapata na mimi shida kuliko watu wengine wote kwenye hili kanisa. Lilian huyo mnayesema nampenda sana, niliwahi kumzuia kuhudumu sijui kwa miaka mingapi, asifundishe neno kwa kosa hili moja tu, tukiwa kule. Ni mara nyingi sana nikijaribu kuzungumza mambo mengi ambayo nimezungumzaga na huyu, kulia sio leo wala jana, analiaga sana.
Huyo hapo muulizeni. Kumpenda mtu sio kudekeza. Kumpenda mtu ni kujali maisha yake. Sina faida yoyote ya kuwa mchungaji wako kama nitakuona unapotea nikuache upotee. Niache na kazi ya uchungaji kuliko hivyo. Huyo Linda mwenyewe mnayesema, kuna nyakati tulishindwa kuelewana, yuko pale. Wakati namuelekeza nikamwambia kuna jambo tulishindwa kuelewana, sikumbuki vizuri. Nikamwambia asije tena kanisani. Nikamwambia aondoke kwenye ile kanisa, yuko pale, simtaki. Hayo maneno yanaumiza sana. Sikumbuki alikaa wiki hivi, ulikaa wiki au ulikaa wiki mbili Linda? Hukukaa kabisa eh? Lakini siku ile niliyokuambia hivyo ulijisikiaje? Vibaya. Akaniambia mimi utanipiga, utanifanya kila kitu, lakini sitatoka hapa kanisani. Pigie Yesu makofi yako mazuri. Na mtoto wangu wa hapa anaitwa Glesa. Mtoto kuna mahali alikwaza kidogo, nimemwambia usifanye hivi, akafanya. Nikamwambia sasa utoke kwenye ile kanisa. Yule mtoto akalia sana akiwa pale, akalia mno. Alikuwa mjamzito, sitasahau, akalia sana. Alafu sikuongea naye mara mbili, nikaondoka. Akaendelea kuja kanisa, akaendelea kuja kanisa, akaendelea kuja kanisa, akaendelea kuja kanisa. Ukisema hichi anafanya, ukisema hichi anafanya, ukisema hichi aliyefukuzwa anafanya, anafanya. Sasa afika mahali nikasema jamani, huyu mtoto sasa nitamfanyaje? Nikamuita, nikamwombea, nikambariki. Aliniomba msamaha muda mrefu sana. Mtumishi yoyote anayekulisha neno, aliye mchungaji wako, asipo na spirit ya ubaba, huyo hatafaa, hatakufaa. Spirit ya ubaba ni pamoja na kuelezwa ukweli pale ulipokosea. Sasa if you don't want, kama hutaki kuelezwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Rufina siku moja nimemuita hapa. Kuna mtu alikuwa amemkosea sana, akawa hataki kumsamehe na akasema hatamsamehe kwa sababu walimkosea makosa makubwa makubwa sana. Nikamwita nikamwambia unapaswa kumsamehe. Akalia machozi mengi sana hapa sana. Akaniambia kwa kuwa umeniambia basi mimi nimemsamehe. Lazima kuwe na spirit ya baba na mtoto. Lazima hiyo, hivi vitu viwili lazima viwepo. Usiseme fulani unampendaga, yamkini nini nikimwonyaga ananisikiliza. Kwa nini kama namuonya mtoto ananitii, namkemea anabadilika, kwa nini simpende? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Napenda watoto wanaoonyeka na watoto walioko tayari kusikiliza sheria ya Mungu. Sio watoto ambao ukimuonya anaenda kuinuka, anakuwa pepo, anakuwa jini. No. Kanuni ya tatu hiyo. Hatua ya nne, sorry, hatua ya tatu. Hatua ya nne ni kukosoa mtu aliyeasi. Hatua ya nne ni kukosoa, inaitwa criticism.
Na hatua yenyewe inaitwa critical stage. Akifika kwenye hii critical stage, mtu ambaye ameasi anaanza kukosoa daima kila kitu kinachofanyika. Utasikia anaanza kusema, ulionaje ibada ya leo? Kama vile upako umepungua hapa kanisani siku hizi. Alafu mtumishi na mke wake wako vizuri kweli? Wako vizuri kweli? Mbona kama mama mchungaji akijaga anakaa pale nyuma siku hizi? Ataanza kuona makosa ya kiongozi wake. Ataanza kuona makosa kwenye neno lililohubiriwa. Ataona makosa kwenye utaratibu wa ibada. Ataona kosa namna jengo lilivyo. Ataanza kuyatafuta mapungufu yote ya kiongozi wake. Miriam alianza kumkosoa Musa, ingawa amekuwa chini ya uongozi wake tangu alipoondoka Misri. Tangu alipoondoka Misri, Miriam, kwa watu msiojua, alikuwa ni dada wa Musa wa kuzaliwa. Yaani mtu na dada yake, baba mmoja mama mmoja. Amekaa chini ya uongozi wa Musa tangu alipotoka Misri. Bahari iligawanyika kwa mkono wa Musa, Miriam naye akapita. Akaanza kukosoa, akaanza kuyaona makosa, njia ya mauti. Ninawapenda watoto ambao ukiwaonya wanaonyeka, na tena nawaombea mno. Sio wanaungana na watu wenye roho ya uasi. Sio wote watafika mbinguni, ni wachache sana watafika mbinguni. Mtu unaenda huko unaokota okota vijimaneno, ukishaviokota unamwacha Mungu. Gharama ya ulikotoka mpaka ulipofika unaijua. Yesu anasema shika sana ulicho nacho. Miriam alianza kuyaona makosa ya Musa na ubinadamu wa Musa, na akaanza kukosoa mpaka ndoa ya Musa. Mpaka ndoa anaikosoa. Mtu muasi anaanzaga kuona mchungaji alitakiwa awe mwanamke wa namna hii, wa aina hii, alitakiwa awe hivi. Taanza kuona maneno ya ajabu ajabu yanazungumzwa. Mtumishi alitakiwa awe mwanamke mweupe, alitakiwa awe mwanamke mwenye shepu, alitakiwa awe mwanamke ambaye anajua kunena kwa lugha. Wewe wa kwako tunataka tumuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hizo ni Mungu anapanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama nyama na mfupa. Ndio maana Mungu wanandoa kuwachunguza wote, utakuta kuna mwenye uwezo mkubwa na mwenye uwezo mdogo. Kuna mwenye uwezo mkubwa wa kuvumilia, kuna aliye dhaifu wa kuvumilia, ili wafaane. Kuna muombaji, kuna ambaye hajui kuomba. Hata wakianza maombi hapo ya dakika 5 tu, mmoja utakuta ameshakaa chini. Ndivyo walivyoumbwa, ni kama nyama na mfupa, wanakwenda sambamba. Mungu anatoa imara na dhaifu ili wafaane. Huyu amfae huyu kwa hili na huyu amfae huyu kwa hili. Huwezi kukuta wote ni magenius wenye uwezo mkubwa, wanafanana kila kitu kila kitu. No. Naona makosa akaanza kukosoa. Hesabu 12:1. Hesabu 12 mstari wa kwanza. Inasema hivi: kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakaanza kumsema, kwa nini aoe mwanamke huyu? Yaani kama mimi sasa waanza kusema, kwa nini aoe mwanamke wa Kimeru? Ina maana alikosa wanawake Tanzania nzima, eh? Alikosa kila mahali. Ni kweli Mungu alimwambia, sio kazi yako my friend, hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi yangu na Mungu. Hivi ni kweli Mungu kabisa alimwambia kabisa, hivi ni kweli? Sio kazi yako hiyo. Au aliniambia kuniambia, sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe dumu kwenye nafasi yako, dumu kwenye kusikia neno, dumu kwenye kuomba, dumu kwenye kumtafuta Mungu uso. Kwa maana mchungaji akiletewa mtu kwamba ukileta mtu ukasema huyu ni mchumba wangu, sianze kukuuliza ni kweli Mungu amekuambia kabisa, ni kweli Mungu amekuambia, ina maana umekosa wengine? No, it's not my business, sio kazi yangu. Angalia kilichotokea, mstari wa pili. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Bwana akasikia maneno yao. Hebu sema, Bwana alisikia maneno yao. Pale mnapokaa mkaongea vikao vya uharibifu, vya usengenyaji, iwe ni ofisini kwako, iwe ni wapi mlipokaa, Bwana aliwasikia. Bwana aliwasikia. Ehe, mstari wa tatu. Mstari wa tatu unasema, basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Huyo Musa, huyo mtu alikuwa mpole mno kuliko wanadamu wote waliokuwepo duniani siku hizi. Lakini fikiria, wanamsengenya aliyepasua bahari wakapita, huyu huyu wanamsengenya. Aliyesababisha mana ikashuka wakala, huyu huyu wanamsengenya. Mstari wa nne, angalia. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Hao wanasema hivi, ni kweli, ni kweli kabisa Mungu alimwambia muoe mwanamke huyu? Hao wanasema tena hivi, ni kweli kabisa Mungu anazungumzaga na huyu? Mungu amekuja na wajibu, anawaambia nisikilizeni, kama kuna nabii kwenu nitazungumza naye kwa ndoto na maono, lakini huyu mtumishi wangu mnamuona, sivyo ilivyo. Huyu ni mwaminifu kwenye mambo yangu yote. Kwamba mnasema ni kweli, yeye ni mwaminifu. Mungu ndiye anayesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pole pole pole. Huyu ni Mungu anaongea na Miriam. Anasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo langu na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Kwa nini hamkuogopa kumsengenya? Hamkuogopa kwa nini? Mungu anauliza, kwa nini hamkuogopa? Mlianzaanzaje kuanza kuona ameoa mwanamke Mkushi? Nani alimwambia muoe? Mlianzaanzaje kusema basi hivi ni kweli Mungu anamfunuliaga?